Upo wapi mwanangu?
Sehemu gani?
Ah, mwanangu hapo.
Kiwanja hichi nimekipenda.
Lakini unajua si kama tukamuuzie
Sasa ndio hivyo mwanangu, sha vile ulioniambia kutafuta kiwanja sha.
Na
kuja kunyonga kama sizo hizi.
dei kijana hizo.
Ah, mimi nipo home au fanya haraka basi kama unakuja.
Sasa kuyo tunakutana pale maskani. Fanya chap chap, fanya hivyo mwana.
Sasa wewe ndo ule mshikaji uliopanga safari hapo. Basi ishawadia mwanangu.
Mbona leo uko peke yako, ule mwenzako mlokuja juzi? Pesa zipo. Lakini kuna sehemu umeziweka. Maana unajua vijana siku hizi majambazi.
Huyu mshikaji kiwanja kashakuja mwanangu.
Haya basi.
Ili tukifika tumdhulumu yule jamaa.
Sasa ipo madukani, pata nakala yako sasa.
Bana,
Mwenyekiti, mtoto hafunzwi hivyo, mwachie.
Ustazi naomba uniachie.
Mtoto hafunzwi hivyo.
Ustazi naomba uniachie. Ustazi tafadhali.
Mwanangu usikubali mwanangu akabeba.
Ustazi, ustazi. Huyu ustazi hujui pesa ambayo natumia mimi, eh?
Usifanye hivyo.
Hujui?
Watoto hawafunzwi hivyo.
Ustazi.
Ukimpiga mtoto usimfanishe na punda. Umesikia? Wewe unamwelimisha tu kimaneno.
Baba sitaki balaa. Sitaki balaa, baba sitaki.
Usifanye hivyo. Mnatumia pesa za haramu, mnajua zitawapeleka wapi hizo?
Ustazi bwana. Mimi ustazi natumia pesa.
Msifanye hivyo. Ndiyo najua.
Pesa natoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuwaje bwana?
Yaani sasa tulipofikia tuko pabaya kweli kweli.
Sasa mimi naomba tusizungumze sana. Tusizungumze sana. Hawa bwana, tayari. Kama mimi nipo, kwa vile mimi nipo na nimeliona hili tatizo tayari, hawa hapana chengine kitakachofanyika isipokuwa tu mkupelekwa chuo cha mafunzo.
Hakuna kingine.
Ona
Huyu asikimbie.
huyo sasa kimbia, maana yake huyu ndo tunayemtaka sasa. Tufanye siku ambapo haikosti kiasi hichi. Eh? Huyu bwana ustaze, shirikiane tupeleke nyumbani.
Huyo mtoto kipindi hajaondoka alikuwa mtoto mzuri kweli kweli.
Fanya pumbavu. Mtoto mzuri kweli kweli sasa, lakini nashangaa sasa hivi kaja hapa na anapiga masuala pumbavu, kila kitu masuala kijinga.
Yaani
Ili kofia hili ndio kofia gani? Nimekununulia kofia nzuri, hiyo pale kofia chafu sasa hivi.
hebu twende.
Tabia gani? Sasa basi bwana. Haya. Juzi tulikaa na wewe nikazungumza na wewe kuhusu mambo mengi muhimu, lakini bahati mbaya ulionekana kama hukunifahamu. Ni kweli? Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichokubadilisha? Kipi unakosa kwangu? Sasa kama una chochote unachokosa, kwa nini unasubiri kufanya jambo kama hili? Wewe hujajua kama hili jambo ni jambo ambalo halipendezi hata kwenye jamii?
Najua.
Wewe huoni kama unanitia aibu mimi? Sababu hapo watu wote katika kijiji chote wananiheshimu, wananijua mimi ni nani katika mtaa wetu huu. Halafu wewe unafika hatua unakuja kufanya vitu kama hivi, ustazi anakuona na watu wengine wanakuona. Sasa hii inakuwaje? Hizi ni kitu ambacho hakitakiwi. Wewe ungechukua mafunzo ambayo mimi nakupatia nyumbani, ungetumia pesa ambayo mimi nakupatia nyumbani kwa maslahi mazuri, sio kwa haya mambo ya kipumbavu unaofanya.
Unaenda kuchukua pesa nyumbani, pesa ambazo zinatusaidia kwa vitu vingi vya nyumbani, kula na vitu vingine. Unaenda kuvipeleka pale, watu wanaenda kuchukua kwenda nyumbani. Unajua ni kiasi gani unaharibu uchumi wewe. Ile ni pesa halali imechumwa kwa halali. Kiasi gani unaiharibu kwenda kupelekea watu pale. Hiyo yako ni sifa kiasi gani ya kufanya hivi? Tafadhali please, nakuomba tena. Na hili litakuwa ni onyo langu la mwisho. Sitaweza kuvumilia ikiwa utaendelea tena na hili jambo. Sitaweza kuvumilia. Nataka kuanzia sasa nikuone unabadilika. Wewe ni mtoto wa pekee. Mama yako kafa, lakini mtoto wa pekee sasa. Umebaki na baba, unalewa malezi mazuri. Sasa hivi unafanya mambo ambayo hayaeleweki eleweki. Hili jambo sitaki kusikia tena. Umenielewa? Na sasa hivi tutaenda zetu nyumbani, tukifika nyumbani utakoga na kupeleka kwa ustazi. Tutaenda huko huko. Kulala huko huko, mimi nitakuja kuangalia tu huko huko. Basi sitaki tena jambo lingine lolote. Umenielewa?
Cha kuishi masafu nane kuweza Mombasa.
Watu gani shehe?
Chumbani kwake ni huko.
Mkuu. Mbona mmeganda mkuu?
Vijana yangu, hii leo nguvu zangu hazifanyi kazi. Kila ninavyojitahidi nguvu hazifanyi kazi, na hili leo si salama.
Nimesahau hatari. Subhanallah. Subhanallah. Kakangu huyo. Na wewe mzee kumbe ndio maana siku ile tupoka kikao ukaulabishana.
Same. Nyewe ndio ilikuwa watu wa kijiji tunategemea. Naye kakaangu ndo kabisa. Yaani wewe baada ya kuiongoza familia yako, sijui kama shemegi hujamtoa we. Kisha wewe mtoto muda huu ulikuwa takiwa wewe ujiandae kwenda skuli, uenda fanya mambo yalokuwa hana nini. Musone aibu.
Kweli shehe, kweli hata mimi mke wangu mmemtoa shehe.
Musone. Mumepotea, mumepotea. Hivyo mlivyofanya sivyo.
Shehe, hata wewe bwana kuja hapa kwa ajili ya kutoa shehe, tusamehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Samehe ndugu yangu, ilikuwa ndani yangu kutoa. Ndugu yangu samehe, sijakusudia, ilikuwa nataka nikutoe, niombe kwa Mungu anisamehe.
Lakini shehe, naacha uchawi shehe.
Naomba usiende kutangaza kwa watu wengine.
Shehe, ni mali tu shehe, za nyumbani shehe, kwenye uchawi shehe.
Ama kweli mmepotea ndugu zangu, mmepotea.
Naomba usiende kutangaza kwa watu.
Shehe, tusamehe.
Ndugu yangu,
Tuombee dua kwa Mungu wako.
Mimi sio kuwasamea, kuwasomea ni Mungu. Nyie mnatakiwa mrudi kwa Mungu wenu.
nisamehe, naomba nipe mkono ndugu yangu, samehe.
Nimeshasamea, lakini mnavyofanya sivyo.
Haya si mapendekezo yetu shehe, ila mchawi katulazimisha shehe.
Mpaka na mimi mnanitia simanzi. Cha kufanya sasa hivi lilobakia, mwelekeni majumbani kwenu mkajiandae. Hivyo mlivyo sivyo. Au mnataka niwetie watu waliowaona? Basi kakaangu, unajua kazi zote za kufanya wewe kuingia katika uchawi. Unajua vitabu vinakataza, mitume yote imekataza. Unakumbuka marehemu baba, kitu kubwa tutuachia ni dini, tuipate dini. Unaenda kudiriki kuingia katika uchawi. Yote ni mitihani ya dunia. Cha dunia kushanya katie moto.
Mwanangu Raji na ustazi hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana bado hamjataka kutoka huko mliko katika fikra chafu, yaani bado muko na fikra zile zile za uozo. Hebu muone ni mwenzenu
Jamani, kama alivyosema shehe, balikeni. Unaona nilipo mimi.
tayari mwenzenu ametoka katika fikra mbovu, amerudi kwa Mola wake. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, na milango ya toba bado iko wazi. Tokeni huko mliko, rudini kwa Mola wenu.
Tumekusikia shehe.
Hivyo huko mnapotea. Nyie mnajua kama kuna kifo, kuna siku mtakufa. Huko mnakokwenda kuna maswali gani nyie mtaenda kuulizwa, hamtopata majibu yake na hamjafanya mali njema hapa duniani. Ya jamani, ndugu zangu, mnapotea.
Shehe tumekusikia shehe.
Sio kusikia, mnatakiwa maneno mwafanyie kazi. Huko mliko mnapotea, yani mnapotea. Yani ingekuwa laiti mungeonyeshwa adhabu ya kifo kidogo tu basi. Laiti nyie mngelisema mrudishwe duniani mfanye mambo mema.
Sasa tujasoma. Maisha japo alipo. Kwenda kujiendeleza.
Nyinyi tubuni kwa Mola wenu. Ostazi yupo huyu atawafahamisha, mimi nipo nitawafahamisha, msijali, rudini kwa Mola wenu. Sasa hivi ni muda kuswali huu, tumetoka msikitini, japo kwa sisi tushaswali, lakini yetu wenzetu angalau mkapate kuswali na nyinyi.
Acha basi tukabadilika.
Tongo.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye alotujalia sasa hivi tumekusanyika, tumeacha kazi zetu zote. Mola ambaye alotujalia kutupa dini ya Kiislamu. Natumai kila mmoja pakaacha kazi yake, ila amekuja kusikiliza wito nilioaita. Ndugu zangu, lengo tulioitiana hapa kwa ajili ya kuja kusawazisha makosa yetu tuliyofanya mwanzo. Natumai Bwana Jecha kuna kipindi alimkuta maswaibu mazito akatoka katika mstari, lakini leo mnamuona karudi katika mstari. Mashallah. Hapa sisi tumejumuika Waislamu, muona tulivyopendeza. Muona tumekushana hapa pembeni tuna mkuu wa kijiji na nyinyi pembeni hapa pana maustazi. Niseme mwongoaji sana, acha nimkaribishe ustazi wangu hapa kidogo atupe machache yake. Karibu ustazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani ndugu zangu Waislamu, najua mambo yalionifika, lakini mambo yale nililazimishwa tu, bali sikuyakubali. Je, mnanifahamu?
Ndio.
Ustaz, nakumbuka kipindi chukua nikiumwa, kipindi cha kutaka kumuua mdogo wangu, nafika kumtoa ndugu yangu kipenzi ambaye ni wa pekee tu, tumezaliwa mimi na yeye tu, kwa sababu niepuke lile janga la kuja kufa mimi. Lakini ndugu yangu yule yule ilikuwa bali ananitakia mema mimi, ambaye ndugu yangu yule leo hii kanifanya mimi mpaka nikafika hapa. Kama si yeye ningekuwa sasa hivi nimepotea kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna mtu nimemkosea naomba anisamehe.
Inshallah.
Acha tumpe hapa ustazi aeleze angalau mambo yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, kweli nilikuwa nimepotea, lakini shehe wangu hapa na mwenyekiti wakaja tukuongoa. Ilikuwa tumepotea, ilikuwa tunakaba watu. Naomba niliyemkosea anisamehe, kwa kila aliyemkosea katika kijiji hichi anisamehe, na tuwe ndugu kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na maswahaba wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yangu mie hayo tu, mimi nimemaliza.
Nadhani ndugu yangu, kama mlivyowasikia mashehe wetu hapa, masibu mazito aliyokuta katika Maisha yao. Yaani unafikia mtu kumkaba mwenzako kwa ajili ya mali, unadiriki kuingia katika uchawi kwa sababu ya shetani, shetani, shetani anakudhalilisha mambo machafu. Nisiwe mwongeaji sana, wacha nimkaribishe mwenyekiti atupe machache yake kidogo alikuwa nayo. Karibu.
Asante Ustaz. Nami sina jinsi isipokuwa ni kuungana na wenzangu wote, kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai na uzima na leo tukawahi kufika katika kikao hiki ambacho tumekusudia kufika. Ndugu zangu, kama mnavyojua nyote kama mimi ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali katika mtaa wetu huu, na kweli nilipata wasamaria wema ambao walikuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kunithibitishia ni machafu gani au ni mambo gani ambayo yanaendelea katika mtaa wetu. Ni kweli kwamba nilipata uthibitisho huo na niliamua mimi mwenyewe kwa macho yangu kuungana na ustazi wangu hapa kwenda kuwaangalia hao watu ambao walikuwa wana tabia hizo. Na alhamdulillah rabbil alamin, kweli tulibahatika pia kuingia mpaka katika kikao cha moja miongoni mwa waliokuwa wavuta bangi kwa namna ile, na tukawakuta pale. Kilichonisikitisha zaidi katika kikao kile, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mpaka mwanangu naye pia alikuwa leo. Namshukuru Allah, mwanangu yuko hapa katulia kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na namuombea dua na wote ambao wako hapa kuwajalia wasije wakapata tena tamaa na moyo wa kurudi kule ambapo walikuwa.
Amin.
Amin.
Ndugu zangu, kama tunavyoelewa kwamba binadamu yote ni mfanya makosa, na ukizingatia kidogo tu nataka niende katika upande wa kuchangia kuhusiana na makosa ambayo watu wameyafanya wao kama wao. Tukianza na hawa ndugu zetu ambao wao walikuwa wako katika dini au mfumo mwingine wa kimaisha ambao walikuwa wanatafuta maisha katika nyakati za mchana, lakini vile vile walikuwa wanatafuta maisha katika nyakati nyingine za usiku. Hawa wao walifanya makosa makubwa sana, kwa sababu wao waliingia katika dini, waliingia katika mwenendo mpya wa kimaisha ambao ulikuwa ni tofauti na mwenendo wa kibinadamu. Kwa hiyo ningeomba sana kwamba hawa wenzetu hawa waliokuwa katika namna nyingine wajitahidi kwanza wasije wakarudi tena. Hilo ni kosa lao kubwa ambalo walikuwa wamelifanya. Lakini kwa upande mwingine pia unakuja kukuta katika ndugu zetu hawa ambao ni wavuta bangi, hawa wao walikuwa katika makosa makubwa walikuwa wao ni kuzifata nafsi zao kinyume na kufuata yale walikuwa wakiamrishwa na watu wao. Sisi kama sisi, mimi kama mimi, myself kama mzazi, nilikaa na mwanangu baada ya kuona maisha alhamdulillah yameniwekea vizuri na kuona kama kweli katika maisha yetu ya sasa, katika dunia yetu ya sasa, maisha yanaenda sivyo sivyo, watoto wanaharibika sana. Kwa hiyo myself nilikaa na mwanangu nikajaribu kumshauri, nikajaribu kumwambia, lakini kwa bahati mbaya sana, kumbe wakati mimi najaribu kumshauri mwanangu kuhusiana na kuacha matukio yale ambayo hakutakiwa kuyafanya, yeye akawa tayari kumbe ndo ameshaingia. Kwa hiyo nikawa nimefeli kwa hatua ile pale, lakini namshukuru Mungu pia kanijalia nimefaulu katika hatua nyingine. Kwa hiyo naye pia alikuwa na kosa lake, au nao pia walikuwa na makosa yao, na tumuombe Allah pia awajalie nao wasije.
Natumai kila mmoja amefaidika katika wito huu mfupi tulioitana hapa kwa ajili ya kuja kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuondoka, itabidi tusome dua. Al-Fatiha.
Amin.
Tupe dua.
Tukaendelea bwana ustaz, kikao chako.
Mwenyekiti, muda wako. Tupe dua.
Inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Hao vijana wetu ambao wamepata mashaka kidogo na matatizo na makosa ambao wamefanya kupitia maisha yao, tunakuomba sasa uondoshe. Basi hilo ndio dua yetu tunayokuomba ewe ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.